Ya afisa mtendaji mkuu kwa maana ya CEO ndani ya Yanga Bwana Senzo Mbatha Mazingisa ameeleza na kuweka wazi, anasema kwamba Yanga tumefanya kazi kubwa katika michezo yetu ya mzunguko wa kwanza na tulikuwa na kiwango bora. Hilo liliweza kuweza kuthibitishwa na rekodi mbalimbali ambazo tuliweza kuweza kuziweka. Yanga wametaja kuja na mikakati mingine mipya, mikakati bora, mikakati endelevu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mzunguko wa pili unakuwa pia kama ganda la ndizi, kwa maana wanateleza tu kama ambavyo ilikuwa kwenye mzunguko wa kwanza, hawakupoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo kwenye mzunguko wa pili mikakati imeongezwa zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo, timu inakusanya alama tatu muhimu kwenye kila mchezo ambao wataingia uwanjani, na wao wanasema kwamba hawana nyumbani wala ugenini popote kambi. Karibu sana kwa kusubscribe, utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo kila siku na kila wakati. Ruksa kushare na rafiki yako au mtu mwingine yoyote wa karibu yako, na mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kufahamisha ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Yanga wenyewe wanasema kwamba mkulima hachagui jembe. Wanakufunga mjini, wanakufunga na kijijini, alafu ushindi unaendelea. Ndio kitu ambacho naweza kusema sasa hivi Yanga kama wanatembea nacho, na kwa mujibu wa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano anasema kwamba Yanga itamfunga yeyote, uwe kwenye uwanja wowote ule. Wenyewe hawaangalii wako ugenini au wapo nyumbani. Cha msingi wanachokihitaji ni kuweza kupata matokeo ya alama tatu. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo wanalifanya kwenye kila mchezo. Wanapoingia wanakuwa wamepiga hesabu za kuweza kuondoka na alama tatu, na katika kufanikisha au kuhakikisha wanaendeleza moto huo wa ushindi mfululizo kwenye mzunguko huu wa pili na kufanikisha malengo yao ya kushinda ubingwa, uongozi wa timu hiyo ya Yanga kwa kushirikiana pamoja na wadhamini, nazungumzia GSM, lakini pia kamati ya utendaji, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wameungana na kuweza kuweka maadhimio ambayo yataifanya Yanga kuweza kumaliza mzunguko wa pili wakiwa vinara au wakiwa mabingwa kama ambavyo wamemaliza kwenye mzunguko wa kwanza. Na mzunguko wa pili wameanza vizuri kwa kuweza kupata matokeo ya alama tatu kwenye mchezo dhidi yao na Kagera Sugar ambao ndio ulikuwa mchezo wa kwanza kwenye mzunguko wa pili kwenye uwanja wa Mkapa. Senzo Mazingisa ni ofisa mtendaji mkuu wa Yanga anasema kwamba tumefanya kazi kubwa katika michezo yetu ya mzunguko wa kwanza, tumekuwa na kiwango bora na hili lilithibitishwa na rekodi mbalimbali ambazo tuliweza kuziandika. Tumeanza mzunguko wa pili, tunafahamu kuwa utakuwa na wakati tutakutana na wakati tunadhamiria kuweza kutimiza malengo yetu kwa msimu huu. Ni kwa mujibu wa Bwana Senzo, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Yanga. Kwa mujibu wa Hassan Bumbuli kwa upande wake anasema kwamba kwanza uongozi unajivunia mafanikio ambayo tumekuwa nayo katika michezo yetu ya mzunguko wa kwanza, ambapo tulimaliza kama vinara wa msimamo, tena tukiwa na pengo kubwa kati yetu na wale ambao wanatufuatia. Kwa hiyo uongozi unajivunia pia kwa namna ambavyo timu inafanya vizuri kwa hivi sasa na matokeo ya ushindi ambayo wameendelea kuweza kuyapata, na mzunguko wa pili umeshakwisha kuanza rasmi. Kwa hiyo ushindi unaendelea. Anasema lakini tunajua kuwa mzunguko wa pili utakuwa mgumu maradufu. Hivyo kwa kutambua hilo, uongozi na wadhamini wetu, kamati ya utendaji, benchi la ufundi na wachezaji kwa umoja Tuliweza kukutana na kuweka mkakati wa pamoja kuweza kukusanya pointi 3 katika kila mchezo kwenye michezo ya mzunguko wa pili. Kwa hiyo sasa hivi wanachokiangalia ni kuweza kuhakikisha kwamba kwenye kila mchezo mzunguko wa pili uzi unakuwa ni ule ule au mwendo ni ule ule, wanapiga kwenye mshono, wanahakikisha kwamba wanaondoka na alama 3 muhimu, kwa sababu ndo kitu ambacho wanakiangalia zaidi kwa hivi sasa. Na hii moto ambao wako nao ni kwamba utaenda hivi mpaka mwishoni mwa msimu, kama ambavyo wenyewe wanasema kwamba watahakikisha wanakuwa mabingwa kama ambavyo malengo yao walivyoweza kuweza kujiwekea kwa msimu huu. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona pia yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa, lakini pia namna ambavyo wamejipanga, timu ambavyo inacheza pia tunaona kuna mabadiliko makubwa sana. Wewe unasemaje? Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Karibu sana, andike maoni yako, nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha uweze kujiunga kwa ku subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakie wakati mwema, baadaye tena.
Du victorieux. Il faut être sportif et savoir donner les mérites des autres, du travail qu'ils font, même si le résultat ne marche pas en leur faveur. Il faut respecter les efforts des autres collègues et tout ça. Et si j'ai dit ceci, c'est parce que je rencontrais cette équipe Sugar United, le premier match, et j'ai vu son niveau. Et aujourd'hui, je jouais contre elle et j'ai vu la progression énorme. Donc c'est le mérite de travail du coach, le mérite des efforts des joueurs. Et moi, je suis honteux de parler de moi, je n'aime pas parler de moi. Peut-être j'ai des meilleurs joueurs que lui, qui fait que on a gagné. Mais dans le football, il faut sortir de oui, on a gagné et dire, avoir de la réflexion et dire quand même, il y a des gens qui travaillent, sont sérieux. Et là, je tiens mon chapeau au coach là pour le travail et la progression qu'il a fait pour son équipe.
Anasema kwanza kwenye michezo inabidi kuwa na hiyo spirit ya kumpongeza mwenzio, hata kama matokeo yametoka mazuri upande wako, lakini umpongeze pia yule ambaye umekutana naye, sababu ndo mchezo wa mpira wa miguu ulivyo. Akikumbuka mechi ya kwanza alicheza nao huko Kagera, na leo jinsi amecheza nao amekuta kuna mabadiliko tofauti na jinsi walivyocheza mechi ya kwanza. So ni kitu ambacho cha kumpongeza kocha wa timu ya Kagera na wachezaji wake pia, sababu kuna coach Baraza, sawa, Francis na wachezaji wake kwa jumla kwa kazi ambayo wanaoifanya, sababu kuna mabadiliko makubwa ambayo wameona kwenye timu ya Kagera Sugar.
Coach Baraza Francis. Francis.
Sio sababu yeye anaweza kana na wachezaji ambao ni bora kuwazidi wale, lakini hapana.